Mambo yanazidi kuchemka kwenye mtandao. Ni baada ya Edday Nderitu mkewe The Mugithi Kingpin Samidoh kuweza kushare post fulani pale kwenye ukurasa wake wa Facebook. Post yenyewe it's a motivation message ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu ameweza kumuinua from grass to grace. Post yenyewe ilikuwa inasema from kuchimba waru za cash crop za Nyandarua to apple picking kule USA. Hii post iliweza kucreate a mixed reaction pale, na kuna huyu mwanadada anaitwa Royce Ngugi ambaye aliweza kwenda pale na kucomment "Don't forget Nyandarua, your humble beginning girl." Hii comment yake ikuweza kupokelewa vyema. Kama kuna Hope Favor ambaye alisema hivi, "Think beyond what is written." Ngeshri naye akaweza kumjibu na kusema so hafai kuencourage watu, you people read and don't understand, that's why you misinterpret everything. Mwende Peter naye akasema some people never appreciated literature. Na kuna huyu mwanadada pia anafahamika kama Helen Wendy akasema hivi, hajakataa. That's how jealous people argue without thinking. Na mwingine akasema kamati ya roho chafu. Unaona hao wote waliweza kuungana na kuweza kumtetea Edday Nderitu from that comment. Guys, that's all for today.